إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
السلام ورحمة.
موضوع محاضرتنا ودرسنا في هذا المسجد المبارك إن شاء الله، Masjid Al-Amin، وفي هذه المنطقة المباركة إن شاء الله، منطقة Eastleigh، وما أدراك ما Eastleigh. وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله، بلدة Nairobi. عنوان المحاضرة يقول: الأولاد نعمة. Kama Sheikh alivyotangulia kusema, anwani ya darsa yangu inasema watoto ni neema. Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alaina ni'aman kathira. Allah ametupa neema nyingi sana. Katika Suratu Ibrahim anasema nini? Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema mzihisabu neema za Allah hamutoweza kuzihisabu, kuzidhibiti, kuziandika, kuzikusanya, hamtoweza. Katika Suratu An-Nahl anasema fama bikum min ni'matin famin Allah wama bikum min ni'matin famin Allah, wala hamuna neema yoyote mlionayo, hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa imetoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kukuthibitishia hilo, tuanze na manabii na mitume. Allah anasema katika Suratu Ar-Ra'd, manabii na mitume nao pia amewajalia nini? Wake na watoto. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya walaqad arsalna rusulan min qablik, hakika na bila ya shaka wewe Muhammad, kabla yako tumetuma mitume wengi sana, tumewajalia nini na nini? Wake na watoto, kizazi, vizazi, kuonyesha kwamba watoto ni neema. Allah anawajalia mitume na manabii pia watoto. Unaweza kusema Sheikh, Isa hana mtoto. Isa amenyanyuliwa kupelekwa mbinguni, hakuweza kuoa wala kuzaa. Nitakwambia ni kweli, lakini katika alama za kiyama, kiyama haitosimama mpaka Isa arudi tena. Ataoa, atapata watoto wawili wa kiume, mmoja atampa jina la Musa na wa pili atampa jina la Muhammad, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba watoto ni neema na kizazi kwa ujumla ni neema. Katika Suratu Nahl anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah amekujalieni kutokana na nafsi zenu wenza wake. Katika Suratu Rum pia anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Wa min ayatihi, na miongoni mwa aya, alama, ishara za Allah, addallatu ala wujudihi wa wahdaniyatihi, alama, aya, ishara za Allah zenye kuonyesha, zenye kuthibitisha uwepo wa Allah, na si uwepo tu, na upweke wa Allah kwamba ni mmoja na hana mshirika katika dunia hii, ni pale alipokuumbieni wake waliotokana na nafsi zenu. So Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah amekujalieni kutokana na nafsi zenu wake, alafu kutokana na hao wake anatujalia tena, akasema waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Waja'ala lakum min azwajikum, na akakujalieni tena kutokana na wake zenu banina, watoto, wa hafada, na wajukuu. Au wanakuja kwa uhodari wetu na ushujaa wetu na ujanja wetu, eh? Wanakuja kwa sababu ya nini? Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni musabbib al-asbab, anakuambia wewe fanya, mimi nitakupa. Anakuambia toka ndani ya nyumba yako katafute riziki, mimi nitakupa. Walidhalika, kwa watu wasiojua, mtu akioa akakaa muda mrefu sana bila kupata mtoto inakuwa aibu. Tumsaidie nini? Tumsaidie nini? Utakuzini wewe mke wa mtu bana, vipi bwana, tukuelewelewi bwana wewe. Shekhe, mambo haya hayana ujanja, ni mambo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiwanda kinachozalisha watoto kiko wapi? Wapi? Mbinguni. Wajaala lakum min azwajikum banina wa hafada, kisha akasema warazaqakum min at-tayyibat, na amekuruzukuni kutokana na riziki mbalimbali iliyo nzuri, kutokana na vile vilivyo vizuri. Kisha akasema afabilbatili yu'minun wa bini'mati llahi hum yakfurun, hivi wao ni wenye kuamini batil na wenye kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya kwanza katika aya hii mke, neema ya pili mtoto, neema ya tatu mjukuu, neema ya nne riziki iliyo nzuri. Kwa hivyo watoto ni neema, ndugu zangu, neema kubwa sana katika neema za Allah Subhanahu wa ta'ala. Walidhalik Asiya mke wa Firaun, mcha Mungu, mwanamke mwema katika wema. Kisa cha Musa ni kirefu. Nabii Musa ndio nabii wa kwanza aliyetajwa katika Qur'ani kwa wingi kuliko manabii wote. Kisa chake kiko takriban kwenye maeneo mengi katika Qur'ani. Kweli si kweli? Alipotupwa faalqihi fil yam, katika maji, wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu min almursalin. Firaun, nasema kwa ikhtisar, alipookotwa Musa na watu wa Firaun, Firaun akasema, si niliambiwa na wapiga ramli ufalme wangu utaondolewa na mtoto wa kiume atakayezaliwa katika zama hizi? Ndio huyu. Akamwambia hapana. Angalia mahalu shahid kuonyesha kwamba mtoto ni neema. Asia anamwambia Firaun, sehemu ya aya anasema, la taqtuluhu asa an yanfa'ana. La taqtuluhu, msimuue. Asa an yanfa'ana, huenda akatufaa. Au nattakhidhahu walada, au tukamfanya nini? Mtoto. Kuna maeneo mengine akasema mwanzoni, anasema qurratu aini li walak, mwache awe kiburudisho cha jicho langu na jicho lako. Akasema qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Ama sio? Tena Allah anathibitisha kwamba aliyesema haya ni Asia mke wa Firaun. Ukirudi mbele kidogo anasema waqalat imra'atu fir'auna qurratu 'aynin li wa lak la taqtuluhu 'asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Amesema mke wa Firaun Asia, qurratu ainin li walak, kwa sababu hakuzaa na Firaun, hakuwa na mtoto. Mwache awe kiburudisho cha jicho langu na jicho lako. La taktuluhu, mimi nakuasa msimuue. Asa an yanfa'ana, huenda akatufaa. Au nattakhidhahu walada, au tukamfanya mtoto, kwa sababu sisi hatuna mtoto. Kwa aya hizi chache, watoto neema si neema? Nenda kwa milionea wa dunia ambaye hana mtoto, mwambie toa nusu ya mali yako utapewa mtoto. Atafanya hafanyi? Mimi na wewe tunapata watoto alhamdulillah kwa njia nyepesi. Wa in sahha ta'bir, tunampata mtoto na huku tunapata starehe. Kuna watu hawapati mtoto kwa njia hiyo, ataambiwa hapana, kwa njia ya kawaida huwezi kupata. Nenda Nairobi Hospital, nenda Johannesburg Hospital, nenda
Aibu sana. Aibu.
jinsi watu wanavyohangaika katika dunia ya sasa wasipopata watoto, jinsi watu wanavyohangaika Katika dunia ya sasa, ikiwa mtu hajapata mtoto, hospitali hadi hospitali, hata ruqya anafanyiwa wakati mwingine, anataka mtoto, anaambiwa mpaka apandikizwe, anaambiwa mtoto mmoja dola 10,000, yuko tayari. Sasa wewe unampata bila ya process ndefu,
Alhamdulillah.
unakutana na wife wako, mnafanya tendo la ndoa la halali, unapata thawabu na unapata mtoto.
Alhamdulillah.
Kwa nini usimshukuru Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa Allah katika suratu Shura anasema, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha. Ufalme wote wa mbingu na ardhi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Kisha akasema yahabu liman yasha'u inathan, atampa amtakaye mtoto wa kike. Kisha akasema wayahabu liman yasha'u dhukur, na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au atawaozesha Allah Subhanahu wa Ta'ala waume na wake, mwanaume na mwanamke. Kisha akasema wayaj'alu man yasha'u aqima, na atamjalia amtakaye. Kiswahili mnasema nini hapa? Aqima, tasa. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lillahi mulku samawati wal ard, ni vya Allah ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo, hapangiwi. Yahabu liman yashau inathan, atampa amtakaye mtoto wa kike. Wa yahabu liman yashau adhukur, ama sio? Na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Hapa kawataja watoto wa aina ngapi katika aya hii? Mnanielewa au naongea Kiswahili cha Bongo? Narudia tena. Anasema yahabu liman yashau inatha, atampa amtakaye mtoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Kataja watoto wa aina ngapi? Wa kwanza nani? Wa kike. Na wa pili nani? Kati ya wa kike na wa kiume yupi aliyemtanguliza Allah? Nani aliyemtanguliza? Wa kike. Alulama wanasema, na hii ni istinbat qawi, istinbat salih yasluh, istinbat iliyo nzuri inayoingia katika akili, istinbatun ma'qul. Wanasema desturi ya Qur'ani, policy ya Qur'ani ikitaja vitu, nataka twende pamoja, ikitaja vitu,
Viwili.
cha kwanza kutangulizwa kabla ya cha pili, maana yake cha kwanza ni bora zaidi kuliko cha pili. Mnanielewa eh? Na wametoa ushahidi aya nyingine. Ukienda haji, Tumeambiwa ama tunyoe kabisa kipara au tupunguze. Kati ya kunyoa kipara kabisa na kupunguza, kipi bora zaidi? Allah anasema muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Katanguliza nini hapa? Kunyoa, eh? Anasema muwe wenye kunyoa nywele zenu au malizia kupunguza. Kati ya kunyoa na kupunguza, kipi kimetangulizwa katika aya hii? Kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kipi kimetangulizwa katika aya nyingine?
Kike.
Turudi kwa Mtume
Allah salam.
aliposimama wakati wa viwanja vya hija, anasema Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah, leo wafutie madhambi mahujaji ambao wamenyoa nywele zao zote kipara. Waliopunguza akasema ya Rasulullah, walilmuqassirin, na sisi tuliopunguza tuombee. Akasema Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah wasamehe makosa yao walionyoa kipara. Mara ngapi kaombea? Wakasema ya Rasulullah, walilmuqassirin, na sisi tuliopunguza. Akarudia mara ya tatu akasema Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah wafutie madhambi walionyoa. Akasema ya Rasulullah, walilmuqassirin, akasema walilmuqassirin. Mara ya nne akasema ewe Allah pia wafutie madhambi waliopunguza. Kwa hiyo kunyoa na kupunguza, kipi bora zaidi wakati wa haji? Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imetanguliza nini? Kunyoa, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Sawa. Walqur'anu idha qaddama shay'an ala shay'in in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna almuqaddama afdalu min almuqaddami alayhi. Qur'ani ina tabia ikizungumzia vitu viwili, cha kwanza kutangulizwa kinakuwa bora kuliko cha pili. Sawa, turudi katika suratu Shura. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inathan, atampa, anampa amtakaye mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau aldhukur, na atampa mtakaye mtoto wa. Katika istinbat ya kawaida ambayo wamestambit baadhi ya maulama, desturi ya Qur'ani ikizungumzia vitu viwili ikatanguliza cha kwanza alafu cha pili, cha kwanza kinakuwaga bora zaidi. Mtoto wa kike na wa kiume, yupi bora zaidi? Swali hapa nakuulizeni wanaume, tunajuana sisi, muogope Allah. Mtoto wa kike na wa kiume yupi bora zaidi?
Kiume. Kiume.
Lakini wanaume waongo nyinyi,
Wa kiume.
sauti zenyewe zinatoka chini kutoka kike.
Toa kiume. Kishki nayo bwana.
Mtoto wa kike ni baraka, mtoto wa kike ni kheri. Qur'ani imemtanguliza kumtaja mtoto wa kike kabla ya mtoto wa kiume. Lakini sisi leo baadhi yetu tuna ile ya tuna itikadi na fikra za zama za jahilia. Wa idha bushira ahaduhum bil untha madha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, akipewa bishara mmoja wao, hongera, tayari kashajifungua mke wako, hata kujua hali yake vipi, katoka salama, anauza mtoto gani? Akishaambiwa tena, siku hizi sio wa kike, jike jike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Tuna tofauti gani mimi na wewe na zama za kijahilia? Ikiwa Allah anakupa neema ya mtoto, kuna watu wanahangaika na watoto, yuko tayari apewe wa kike 10 ili mradi asiondoke duniani bila kuacha kizazi. Kweli si kweli? Wewe unachagua shekhe, umekuwa kama Mchina shekhe wangu, kwanza nianze na dume la mbegu alafu namalizia jike. Kwani Allah rafiki yako shekhe, unampangia yeye? Kasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu Ma yasha, anaumba atakavyo. Miongoni mwa sifa zake anasema la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi anayoyafanya, bali nyinyi ndio wenye kuulizwa. Katika sura Al-Hajj anasema inna Allaha fa'alun lima yurid, anafanya atakavyo.
Tangia YouTube
Katika sura Al-Buruj anasemaje? Fa'alun lima yurid.
lima.
Takupa shukuru Sheikh. Waswahili tunasema asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha kamalizia akasema na atamjalia mtakaye kuwa nani? Tasa. Kule Tanzania tunasema tasa na nini? Na umba, mgumba. Ndugu zangu, kukuonyesheni kwamba watoto ni neema. Manabii wawili walipata mtihani wa kuchelewa kupata watoto. Mnawajua manabii wawili? Nani na nani? Ibrahim na Zakaria alayhi salam. Kwa nini wewe Allah akikupa mtihani mdogo tu unapaniki? Mimi sina bahati, tumeoa pamoja na ndugu yangu anaonekana rijali, mimi sionekani. Nani alikwambia kipimo cha rijali kupata mtoto? Nani? Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Zakaria alayhi salam namna alivyokuwa akihangaika, anahangaika kwa dua, anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni dalili miongoni mwa dalili nitakazokupa siku hii ya leo kuonyesha kwamba watoto ni neema. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya watoto wako aliyokupa bila ya kuchagua wala kubagua kwamba ni mtoto wa aina gani. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea Zakaria alayhi assalam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Tazama Zakaria anavyombembeleza Allah, anavyojipendekeza kwa Allah, anavyomnyenyekea Allah. Maneno yote yanamtoka, shida yake ni watoto. Angalia anasemaje, idh nada rabbahu nidaan khafiya, pindi alipomnadi Mola wake nidaa ya nini? Ya siri, sio ya chini eh? Anamuomba kwa siri, kwa chini, hasemi kwa sauti kubwa, kwa sababu Allah anakusikia. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur. Anaomba nini sasa? Anasema nitakupa ushahidi mwingine katika Suratul Anbiya, dua aliyokuwa akiiomba Allah. Kuna sehemu kaweka wazi alikuwa akisema nini hiyo dua yake. Katika Suratul Maryam anasema qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Sema ya Rabb, mifupa yangu shazeeka, shakuwa mtu mzima, nywele zangu shakuwa za mvi, nishaisha mimi, umri huu nishakuwa mtu mzima, sina mtoto mimi. Anasema walam akun biduaika rabbi shaqiya. Nini tatizo Zakaria? Wa inni khiftu almawaliya min warai. Sawa eh? Wa kanat imraati aqira. Cha kushangaza Zakaria, problem alikuwa hana yeye, problem ilikuwa kwa nani? Kwa mke wake. Akasema mke wangu amekuwa ni tasa, hazai. Alafu akasema fahab li min ladunka waliya, ya Rab, nipe kutoka kwako kipenzi, mrithi, mtoto.
Anataka amwache mtu wa kumrithi, akasema yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ataka nirithi mimi na arithi watu wa nani? Wa Yaqub alayhi salam. Kisha akasema waj'alhu rabbi radiya, anamwombea mtoto wake kabla hata kupatikana. Allah anasema ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, alafu lam naj'al lahu min qablu sabila. Kabla ya hata mimba kutunga, anaambiwa nakuja na kukupa bishara ya mtoto. Huyu mtoto namuita kabisa jina, anaitwa Yahya, jina ambalo hatukupatako kumpa mtu mwingine kabla yake. Alichukua muda mrefu sana. Katika Sura Al-Anbiya, angalia Allah anasema nini? Wa Zakaria idh nada rabbahu, na Zakaria kumbuka alivyonadi Mola wake. Hii ndio mahali shahid. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi, usiniache mpweke hivi hivi bila ya mtoto, usiniache na kuomba, na wewe ni khairul warithin, mbora wa warithi. Nimepata kumsikia siku moja imamu wa Masjid Quba Sheikh Saleh ibn Muhammad ibn Saleh ibn Awad al-Mughamisi anasema alipooa alichelewa kupata watoto, ikawa linamtouch sana hilo. Akaanza katika sala zake za sunna, qiyamul layl na sunna zingine, akisujudu alikuwa akisema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Dua ya nani? Ya nani? Ya Zakaria. Anasema nilikuwa nikiisoma katika sijda moja mara 40. Anasema haikuchukua miezi miwili napata bishara mke wangu ni mjamzito. Baadaye anajifungua mtoto wa kiume, kampa jina la Hashim. Na akasema hii dua nishawaelekeza watu wengi waisome katika sijda, katika sala za sunna mara 40, na Allah wengi niliowaambia wasome, Allah kawapa watoto. Kwa sababu baadaye wanarejesha simu, wanamwambia Sheikh, alhamdulillah nimefanikiwa baada ya miaka mingi kwa maelekezo ya dua ulionielekeza. Mtu mmoja siku moja akambana, akamwambia Sheikh, hii idadi ya 40 umepata wapi? Dua imethibiti, kuiomba katika sijida ni kitu kimethibiti, sawa? Si tumeambiwa kwenye sijida tuombe sana dua hii. Tahdidul adad min aina jita bihi, hii kuweka dua mara 40 umepata wapi? Akasema namba 40 imetajwa katika Qur'ani na Sunna. Musa alipewa appointment na Allah kwanza siku ngapi? 30 laila, au masio? Thumma atmamnaha wa atmamnaha wa atmamnaha bi ashr fatamma miqatu rabbihi, sio kam 40. Kisha akasema Mtume anasema ni ijtihada kutoka kwake, hatuseme ni hujja kwetu, lakini ametoa qiyas ambayo si fasid, ni qiyasun salih. Anasema Mtume anasema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Nini? Nutfa, sio? Katika zile process za kuumbwa mwanadamu, tone la manii kwanza linakuwa siku ngapi? Siku 40. Hakika mmoja wenu maumbaji yake yanakusanywa katika tumbo la mama yake Siku 40 inakuwa ni nutfa, tone la manii, sawa eh? Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha anakuwa pande la damu ngapi tena Sheikh? 40 nyingine, alafu thumma yakunu mudgha, sawa. Kisha anakuwa mudgha tena 40. Kataja 40 mara ngapi hapo? Mara tatu eh? Yaani 40 ya kwanza tone la manii, 40 la pili pande la damu, na 40 la tatu ni kipande cha nyama au nini? Sasa Allah process zake manii katika kizazi siku 40, alafu damu 40, alafu itoka kwenye damu inaenda kwenye process ya kuwa nyama. Katika Suratul Mu'min anasema thumma naksuhu. Anasema Allah ameumba watu, kwa hiyo mimi na amejitahidi. Muhimu, soma mara 40, mara moja, mara tatu, kidua hii uisome mara kwa mara katika sijda yako na Allah atakupatia. Mahali shahid, nabii anahangaika, anatafuta nini? Mpaka anafanya nini? Anaomba dua. Sasa Allah anasema Wazakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Allah anaipokea dua yake. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tumemuitikia na tumempa mtoto anaitwa nani? Yahya. Kisha aya inaeleza problem haikuwa kwake, ilikuwa kwa mke wake. Wa aslahna lahu zawjan, na tukamtengenezea nini? Mke wake, bi maana tumemwondolea matatizo ya utasa na tukamjalia na yeye kuweza kushika ujauzito. Ndugu zangu, katika suratu Ali Imran, wakati anaomba mtoto hakuomba ili mradi mtoto. Waswahili tunasema bora mtoto au mtoto bora. Mmenielewa? Bora mtoto au mtoto bora, ipi unataka wewe? Wewe unataka nini?
Mtoto bora,
Bora upate mtoto au upate mtoto bora?
mtoto bora.
Sasa Zakaria alayhi salam anaomba mtoto bora. Allah anasema hunalika daa Zakaria rabbahu. Hapo sasa Zakaria ndipo alipomuomba Mola wake akiwa katika mihrab. Anasema nini? Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiban. Akasema, ee Allah, nijalie kutoka kwako kizazi chema, watoto wema. Innaka sami'u du'a. Alikuwa akiomba akiwa wapi? Allah akasema fanadatuhu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Malaika kabla hajatoka katika mihrab akiomba dua mihrab, malaika wamemwita, wamemnadi, anna Allaha yubashiruka biyahya, kwamba Allah ameshapokea dua yako, amekupa bishara ya mtoto anaitwa Yahya.
Musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan, ni bwana mwenye heshima, mwenye sharafu, wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Lakini njoo kwa Zakaria, kwa Ibrahim alayhi salam. Ukisoma katika Qasas al-Anbiya ya al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wa rahimallahu jami'a ulamaina al-ajilla, anaeleza mtoto wa kwanza wa Ibrahim anaitwa nani kwanza? Anaitwa nani?
Ismail.
Ismail wa kwanza au Ishaq?
Ismail.
Ismail. Ukisoma sura As-Safat utajua kwamba kati ya Ismail na Ishaq nani mkubwa. Na ukisoma katika sura nyingine inasema wa min warai Ishaqa so, wabasharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Alipotoka kuelezea vile alipotaka kuchinjwa Ismail, akaja akamaliza kisa cha Ismail akasema wabasharnahu Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Kwa bishara ya Ishaq inakuja baada ya kuzaliwa kwa nani? Ismail alayhi salam. Ibrahim anapata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 90, 100 kasoro 10. Hajakata tamaa. Mke wake mpaka hedhi ishaondoka. Baadhi ya ulama wa sira wanasema alishafikisha miaka 80. Mwanamke miaka 80 si ajuza.
Shosho.
Hata alipoambiwa kwamba malaika walipokuja kwa Ibrahim wanampa wanamwambia kwamba tunakupa bishara ya mtoto, wa mraatuhu kafanyaje? Qaimatan, ndio. Alafu fadhahikat, akasemaje? Fabasharnaha biishaq, wa min warai Ishaqa Yaqub. Alafu mwenyewe akasema nini? Akastuka, qalat ya wailata aalidu wa ana ajuz. Qur'ani ikamjibu nini? Atajabina min amri Allah, unashangaa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ibrahim alayhi salam alifanya kazi kubwa sana kuomba dua. Angalia katika sura As-Safat, Ibrahim alayhi salam anasema nini? Anaomba mtoto bora. Anasema Rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Akasema Rabbi habli minas salihin, ewe Allah nijalie miongoni, yani watoto ambao ni miongoni mwa wema, kizazi kilichokuwa chema. Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim, tumempa bishara ya mtoto mpole. Katika sura Dhariyat anasema ghulam nini? Alim, sio kule kasema alim, sigha mubalagha, mjuzi.
No.
Huku kasema halim, mpole sana. Manabii wanahangaika, wanaomba dua Allah subhanahu wa ta'ala awapatie watoto. Mimi na wewe tumepata watoto, lakini subhanallah hatuthamini neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikwambieni ya kuwa kati ya mtoto wa kiume na wa kike, yupi atakayetangulia kupatikana kwako ni kheri na baraka? Yupi? Wa kike. Kwa hiyo kuanzia sasa tutafurahi tukipata mtoto wa kike au bado tuta mind?
Tafurahi sana kabisa.
Tutafurahi eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mtoto wa kike ni hijab, ni kizuizi kwa mzazi wake kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayejaliwa watoto wa kike wangapi? Watatu. Akawalea, kawapa tarbia nzuri, sawa, kunna lahu hijab minan nar, watakuwa kwake yeye hijab kutokana na moto. Kuna sehemu nyingine anasema, anaombea wanawake, mwanamke yeyote atakayefiwa na watoto watatu, fahtasaba, akamshukuru Allah, akaweka nia kwamba Allah Atanilipa ajr na thawabu kwa subira yangu na imani yangu na mtihani alionipa, basi watoto wale watakuwa sababu ya yeye kuingia janna. Mwanamke mmoja akasema, Rasulullah, lazima wawe watatu, hata akiwa wawili, hata wakiwa wawili, akasema hata wawili. Iko riwaya anasema hata akiwa wawili. Mtoto wako wa kike mlee malezi yaliyo bora kabisa, anahitaji malezi zaidi kuliko hata mtoto wa kiume, kwa sababu mafisi wamekuwa wengi sana katika dunia hii kwa kuharibu watoto wa watu. Na ukiangalia mtoto wa kike ana rahma, sio? Ana huruma, ana mapenzi. Kweli si kweli?
Kweli kabisa Sheikh.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi?
Alaihi wasallam.
Saba.
Saba.
Wa kike na wa kiume wepi walikuwa wengi?
Wa kike wanne.
Wa kike.
Naam.
Katika watoto wake alikuwa anampenda sana, alikuwa nani?
Fatima.
Fatima. Akisikia anagonga mlango ananyanyuka mwenyewe kumfungulia mlango. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto ni neema kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shilingi ina pande ngapi? Shilingi mpaka leo inatumika Kenya.
Ipo.
Na hivyo shilingi ina pande huku na pande huku, sio? Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema shilingi ina pande mbili. Aljanib alawwal, pande ya kwanza tumezungumzia watoto kuwa ni nini? Neema, eh?
Naam.
Geuza shilingi upande wa pili, watoto wale wale wanaweza kugeuka kuwa nini? Nikma, fitna. Wakati gani watoto wako itakuwa ni nikma kwako na fitna kwako? Ikiwa hautokuwa mzazi bora kwa watoto wako, usiposhindwa kuwasimamia katika kuwalea vizuri, tarbia hasana sahiha islamia, tarbia iliyo nzuri iliyo sahihi ya Kiislamu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapo shekhe, kibao kitakugeuka kweli kweli siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama amwalukum wa auladukum, malizia fitna. Innama adatu hasrin wa qasr, hakika si vinginevyo mali zenu watoto wenu ni fitna kwenu. Katika maeneo mengine anasema ya ayyuhalladhina amanu inna, sio, min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah akbar. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, inna min litab'id, sote, hakika miongoni mwa wake zenu wa auladikum, na watoto wenu, aduwan, aduwan ni ismu inna, sawa eh? Kwa sababu kule imetangulia inna, si ndio? Si ndio? Inna min azwajikum wa auladikum, lazima ije aduwan kwa sababu ya inna yunsibu au tunsibu alisma wa tarfa'u alkhabar. Hakika si vinginevyo, miongoni, mnaelewa maana si wote, miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, fahdharuhum, muwafanyaje? Muwatahadhari. Kwa hiyo sio mara zote ni neema, inaweza ikakugeuka ikawa moto kwako usipokuwa strong, usipokubali kubeba masulia, Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga ni mwenye kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi mkuu wa Waislamu ni mchunga na ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Warajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanaume baba wa familia ni mchunga na juu ya familia yake na ni mwenye kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwenye kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, na hata house boy atakuwa ni mwenye mchunga na mwenye kuulizwa siku ya Kiyama juu ya mali ya bosi wake ambayo ameichunga. Mwisho akasema wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Katika Suratu Tahrim tumeambiwa tujitahidi kuwaokoa familia zetu na nini? Na moto. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu wenyewe na muokoe familia zenu na moto. Naran. Kwa nini imekuja naran hivi? Naran, ulama wa lugha wanasema naran la mada laha, ni moto mkubwa wenye kila ya aina ya mateso yasiyoweza kuelezeka wala kuhadithika. Waquduha nnasu walhijara, moto huo kuni zake ni nini?
Watu
Kuni zake ni nini? Ni watu na nani tena?
na mawe.
Na mawe. Watu kuwa kuni, maaqul mush maaqul? Watu siku ya Kiyama kuwa kuni katika moto wa Jahannam, yaingia akilini? Haingia akilini? Yaingia akilini. Ukifanya maasi madhambi utaenda wapi? Motoni. Utakuwa kuni ya nini? Ya moto. Kwa nini mawe yaingie motoni? Mawe yanafanya ibada, hayafanyi ibada? Hebu nikumbusheni aya katika Suratul Hajj. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati, haya endeleeni, wa man fi al-ardi, washamsu, wal qamaru, wan nujumu, wal jibalu, jibali sio mawe, jabali, washajaru, na miti, wadawabu, wanyama, wa kathiru minan nas, na wengi katika watu. Na anasema tena Allah anaisemesha majabali na ya jibalu awibi ma'ahu, majabali unganeni na Ibrahim na nani na Daud alayhi salam katika kufanya nini? Kumtukuza, kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa majabali, mawe hayafanyi shirki, mawe hayafanyi makosa, miti haifanyi makosa. Wakorofi mimi na wewe tunamshirikisha Allah, lakini kwa nini Allah na mawe ajalie kuwa katika kuni ya moto wa Jahannam? Ulama wanasema si mawe yote, ni mawe maalum. Mawe gani?
Maalum.
Makafiri wanaabudia masanamu, hawaabudii masanamu. Sanamu ametengenezwa kutokana na keki, sio? Ni keki, unaweza kunyofoa ukala. Sanamu material yake nini? Mawe. Kwa hiyo yale mawe yaliyotokana na masanamu yatakusanywa yote, Bikira Maria, sijui nani, vyote vitakusanywa, wataingizwa motoni wote. Allah anasema katika Sura Al-Anbiya, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, Hakika nyinyi na vile ambavyo mlikuwa mkiviabudia kinyume cha Allah, wote mtakuwa kuni ya Jahannam, antum laha waridun. Lazima ni guarantee, mtaingia tu. Lau kana haulai alihatan ma waraduha, lau masanamu yenu haya, miungu yenu batil haya, miungu feki yangelikuwa ni miungu kweli, msingekuwa nao katika moto mnaungua pamoja. Ndugu zangu, watoto ni neema, lakini wakati huo huo watoto ni mtihani mkubwa sana. Katika suratu Al-Kahf Allah anasema watoto ni pambo la dunia, eh? Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika maisha ya dunia. Tumia mali yako ili ikuingize peponi janna. Tumia watoto wako ili wakuingize peponi. Kinyume chake vitakugeukia, vitakutoka puani. Sanamu. Sheikh anasema nifafanue, nimesema hata masanamu ya Bikira Maria, sanamu la Yesu, manake sio Isa mwenyewe. Isa nabii mtu wa peponi, Maryam ni mtu wa peponi. Yale masanamu yale ambao wao wametengenezwa wakafananisha. Hata yale masanamu katika suratu Nuh anasema nini? Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wala ya'uqa wa nasra. Wao ni watu wema, watu wa tauhid. Walipoondoka wao wakaja wakashirikisha Allah. Kwa nini tusiwatengenezee masanamu tukawa tunakumbuka, tukatupe power na ile nashat katika kumwabudu Allah? Mwisho wamejikuta wanaabudia. Kwa hiyo sio wale wema, bali yale masanamu ile Allah anataka kuwafunza, kuwaumiza kweli kweli, kwamba huyu ulikuwa unamsujudia uko naye ndani ya moto, mwambie kutoe. Na sio Nabii Isa wala Maryam alayha salam au wale watu wema waliopita katika familia au katika watu wa Nuh alayhi salam, kabla Nuh alayhi salam. Ndugu zangu, Uislamu unatutaka tuwape watoto wetu tarbia hasana, malezi mazuri. Mtume anasema muru auladakum as-sala wa hum abna'u sab'in, wa fi riwaya allimu auladakum as-sala wa hum abna'u sab'in, waamrisheni, wafundisheni watoto wenu sala wakifika miaka mingapi?
7,
Hal Waislamu wote tunawafundisha watoto wetu sala wakiwa na umri wa miaka 7? Hapa Kenya mtoto akifika age gani anapelekwa nursery school? Miaka mingapi?
4, 4 years.
Ukasema 3, Sheikh asema 4, 5, kabla ya miaka 7.
4 years.
Mtume anasema tuanze kuwafundisha watoto dini, sio jamani?
Naam.
Abdullah ibn Abbas alikuwa mdogo, yuko na Mtume anasema ya ghulam inni uallimuka kalimat, njoo nikufundishe maneno yatakusaidia. Idha sa'alta fas'alillah, anapandikiza tauhid katika kichwa chake. Utakapoomba muombe Allah. Mtoto mdogo ghulam. Wa idha sta'anta fasta'in billah, kitaka msaada take msaada Allah. Sahaba mwingine anakula na Mtume, sio mtoto akiwa anakula chakula, badala ya kula sehemu yake anapata nyama kule, si unajua dawa yake nini? Ndio dawa yake. Mtume anasema ya ghulam, anamfundisha samillah, kwanza ukitaka kula sema nini?
Taja Mwenyezi Mungu.
La, wa kul biyaminik, na ukitaka kula kwa mkono wako kulia.
Wa kulia.
Wa kul mimma yalik, na ule kilichokuwa mbele yako.
Karibu.
Hakumchapa, anamfundisha. Unamchapa, umemfundisha. Kitu cha kwanza, chakula kimeletwa, mwambie wote bismillah. Ufanye shekhe, wewe mwenyewe
Kushoto.
atakunywa saa ngapi kwa mkono wa kulia? Alafu shekhe anashangaza sana Waislamu sasa hivi. Bwana shekhe, itachafuka mkono, simeshika chakula itachafuka. Shekhe, experience inaonyesha kikombe hata kama hakijachafuka kikirudi jikoni kina mama lazima wakiosha. Unahangaika nini? Yaani unachafua imani yako, unaogopa kuchafua kikombe chako. Mtihani mkubwa. La taakulu bishimal wala tashrabu bishimal fa inna ash-shaytana yaakulu biha wa yashrabu biha, hadithun sahih. Msile kwa mkono wa kulia na msinywe kwa mkono, msile kwa mkono wa kushoto, msile kwa mkono wa kushoto na msinywe kwa mkono wa kushoto, kwani hakika ya shaitani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Mtume hamwachi mtoto mdogo, anampa vitu. Leo muulize mtoto wako aina Allah. Leo muulize mtoto wako aina wulida nabiyu Muhammad, kazaliwa wapi Mtume Muhammad? Amefia wapi? Wa aina tufi, man abuhu, nani baba yake? Man ummuhu, nani mama yake? Sasa hivi kila mmoja ni yes no, mzungu kala fenesi. Kitu cha kwanza shekhe, mtoto ana miaka 4 shekhe, anaongea na babake English, tadhani Marekani, kumbe kazaliwa Eastleigh. Badala ya kumuita abi abi, abuya, baba yangu, dedi, utadedi kweli. Subhanallah, tunaiga wapi sasa? Tunawaiga nani sasa? Subhanallah. As-salaf as-salih, wema waliopita, kitu cha kwanza walikuwa wanaanza kumpa mtoto Qur'an kwanza. Wewe unampa mtoto English, alafu kama ni Mswahili wa Kenya eti unajifanya Kiswahili hujui, mtoto wako unaongea naye Kizungu tu. Na kama ni Msomali pia hutaki tena Kisomali, unaongea naye Kizungu. Kama ni Mwarabu hutaki tena mtoto. Mtoto na baba wanaongea Kizungu. Sasa shekhe, aliyekuambia kujua English ndio kusoma ndio nani? Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilm anasema al-ilmu manaqib wa rutab wa darajat. Ilmu ni step by step, hatua baada ya hatua. Unaanza alifu, unaenda unaenda. La yajuzu taaddiyaha, haifai mtu kuruka step za ilmu. Kisha akasema faman taaddaha jumlatan faqad taadda sabila salaf, sabila salaf. Atakayekwenda kinyume na step za ilmu, badala ya kuanza alifu anaanza amma tasaluna, huyo kaenda kinyume na njia ya salaf. Waman taadda sabilahum amidan dhalla, atakayekwenda kinyume na njia ya salaf maksudi amepotea. Waman taaddahu mujtahidan zalla, na atakayekwenda kinyume na njia ya salaf as-salih kwa kujitahidi kwa nia yake njema, zalla, ameteleza. Kisha akasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah. Step ya kwanza ya ilmu ni nini? Kuhifadhi nini? Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Shafi'i mama yake kamsimamia kuhifadhi Qur'ani, alipomaliza ndo kampeleka maahad ya nahwu na lugha ya Kiarabu. Imam An-Nawawi katika Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 27 anasema kana as-salaf as-salih, wema waliopita walikuwa la yuallimuna al-haditha wal-fiqha illa liman yahfadhu al-Qur'an, walikuwa hawamsomeshi mtu hadithi wala fiqhi mpaka kwanza ahifadhi nini? Ahifadhi Qur'an. Hii ndio tarbia.
Mtume anasema wakifika watoto wenu miaka 7 wafundisheni sala, wakifika miaka 10 hawataki kuswali, mwafanyaje?
Chapa kidogo, chapa kidogo.
Mwafanyaje? Mwachape. Nani kashai kumchapa mtoto wake kwa ajili ya dini? Nani kashai kumchapa mtoto wake kwa sababu amefeli katika musabaka ya Qur'an, katika mashindano? Zikija results za shule, wewe kweli zuzu, unamtia aibu mzima mzima, unampiga mtoto. Kule madrasa haujui anapata ngapi, maskini pengine ana perform mtoto wako superstar madrasa, pengine wewe hujui, wewe uko huko tu kwenye dunia. Mtihani mkubwa wa Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ametuagiza kuwafundisha watoto adabu.
Alaihi wasallam.
Anasema katika hadithi iliyo sahihi, ma nahala walidun waladahu khaira min adabin hasan. Mzazi hakuna kitu bora cha kheri atakachompa mtoto wake kuliko kumfundisha adabu iliyo nzuri. Walidhalik, katika hadithi ile sahihi yaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna liwaladika alaika haqqa, mtoto wako ana haki juu yako. Haki ya kwanza ya mtoto, kwanza umchagulie mama mwema. Ukiokota okota tu barabarani huko, wewe uko bize na makazi, umemweka mama hajui chochote, hasimamii chochote. Al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raq. Mama ndo madrasa, ukimwandaa mama umeandaa kizazi kizuri kabisa. Al-ummu ustadul usatidhati al-ula, mama ndo mwalimu wa kwanza. Hebu angalia rijali, wanaume waliopita, kina Ahmad ibn Hanbal, kina Ash-Shafi'i, soma historia yao utagundua kwamba mama zao waliwasimamia mpaka wamefika kuitwa aima katika aima ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Jambo la pili, mtoto wako mpe jina zuri. Si unampa mtoto jina la mchezaji wa mpira kwa sababu unampenda sana mchezaji wa mpira, au maactor na maactress, alfannanin walfannanat, alahyai minhum walamwat. Yako majina haya shekha au yako? Mpaka hayo Kenya yapo.
Yapo sana.
Subhana, mimi kajua bongo tu hiyo. Tabu, mtoto akika anaitwa Tabu. Maanake atapata tabu tu mwanzo mwisho, sio? Masumbuko, maanake mtoto wako atasumbuka sana, sio? Shida, mtoto anaitwa Shida shekhe. Mtoto anaitwa cha usiku. Maanake ni kama popo, yeye ni usiku tu. Ya majina mazuri ya Kiislamu hamna. Na amfundishe kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi zaman Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda, jaa rajul yashku ibnahu ila Amir al-Mu'minin. Mzee mtu mzima siku moja anakuja kwenye mahakama ya Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mzee mtu mzima analia, mtoto wake kamtoa machozi. Anasema nimepata naye tabu, hana adabu, ananivunjia heshima, ananifokea mbele ya watu, ananirudishia maneno. Akasema, mkubwa kiasi gani huyu mpaka anakushinda? Hebu leteni mtoto. Mtoto kaletwa. Unajua kuna watoto hata kama hajaenda school ana ile akili ya kuzaliwa, Yaani ile vile alivyoumbwa na Allah mwenyewe ni hodari, sio?
Intelligent.
Asema baba yako anaposema ni kweli. Akama yakulu abuk? Akasema Amirul Mu'minin. Kwani amesema nini? Akasema unamuasi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Sema kabla mimi sijakujibu ndio ukweli, nikuulize. Alaysa lilawladi ala abaihim haqqun?
Hivi watoto hatuna haki kwa wazazi wetu? Wenye haki ni wao peke yao tu? Akasema wana haki watoto pia. Akasema naomba utaji haki zetu. Akasema mchagulie mama mzuri, mama mwema mcha Mungu. Akasema hapo hapo, stop Amirul Mu'minin. Mtoto ana akili huyo. Unamjua mamangu mimi? Imra'atun majusiya, mwanamke majusi. Akasema Amirul Mu'minin ya pili, akasema wa an yuhassina isma, na ampe jina zuri. Akasema hapo hapo, unajua jina langu? Ju'lan. Ju'lan maana yake mdudu mweusi. Kanita mdudu mweusi, anategemea mimi nitaishi naye vizuri huyu? Sitakuwa mdudu na mimi.
Kabisa.
Akasema ya tatu, akasema wa yuallimahu kitaba rabbi, na amsomeshe kitabu cha Mola wake Qur'an. Akasema wallahi ma allamani harfan min kitabillah, wallahi hajanifundisha herufi moja katika kitabu cha Allah, sijui Qur'an hata alifu. Umar ghadiba, Umar alikasirika, Umar alimgeukia yule mzee akamwambia, aqaqta ibnaka qabla an yauqaka, kumbe wewe umeanza kumuasi mtoto wako kabla hajakuasi. Mzee akafyata mkia, kaona aibu. Katika haki ya watoto, ndugu zangu, niwe katika kumalizia naona Isha saa ngapi naswali Sheikh? Saa 2:15. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujaliwa watoto wake wa kiume kuishi naye muda mrefu. Si hili mnalijua eh?
Naam.
Wa kike ndio walikuwa wakubwa mpaka wakaolewa, wengine wakapata watoto. Kwa hiyo kama kumuenjoy mtoto wake mdogo miaka 2, 3, 5, 7 na kuwa utundu, alienjoy sana na nani? Na wajukuu zake. Nani na nani?
Hassan Hussein
Al-Hasan na alikuwa anakuja nao msikitini kuswali. Waswahili tunasema samaki mkunje angali,
Mbichi
anakuja nao msikitini. Siku moja alirefusha sijda Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na kawaida yake.
alayhi wasallam.
Masahaba kuna Rasulullah, tulihisi hadatha laka amrun, kuna jambo limekupata kwenye sijda au ulikuwa unapata wahi. Akasema wallahi ma hadha wala zaka, sikupatwa na shida wala sikupatwa na wahi, nimesujudu muda mrefu, mjukuu wangu huyu alinipanda mgongoni wakati na sujudu akiwa imamu, nimeamua kurefusha sijida yangu hata yaqdhiya hajata, mpaka amalize shida zake, afurahi, kanifanya kama bembea. Anajua kwamba alikuwa anakera msikitini, sio maana si mtoto anakera, lakini anamlea katika bia, katika mazingira yale, ili mtoto aje kujifunza na yeye. Nyota njema huonekana.
As.
Dalili nyingine katika sunna, alikuwa anafupisha kisomo chake, akisikia upande wa kina mama watoto wao wanafanya nini? Wanalia. Sisi tukienda nao kwenye mamoli, kwenye mabichi, kwenye sijui fetefete, sijui mnaita nini, msikitini tena wakija shekhe wangu nyuma, tena kuna wazee kabisa nyuma.
Kayuma.
Shekhe ukiwaweka nyuma ndo wanapata sasa vizuri kupiga makelele. Uongo kweli?
Kweli.
Tutumie knowledge ya kawaida ndugu zangu.
Ni kweli bwana.
Kule umemsaidia nini? Hakuna anayeweza kumwambia ukifanya hivi subhana rabbiyal a'la, ukirukuu subhana rabbiyal a'la, wanapigana pigana, kwa sababu watu wazima hawawaoni. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa nini basi tusitengeneze mazingira mtu mzima mtu mzima, katikati mtoto, katikati mtoto, wataogopa. Lakini pia Tokea nyumbani tuwafundishe heshima ya msikiti, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuja kwa ajili ya kampani, wakati mwingine haji kwa sababu hajui umuhimu wa sala, hajui kama si ni sehemu tukufu, anajua tutakutana watoto wengi pale, tutacheza cheza. Sasa kiwa tunawafukuza, lini watoto wetu watazoea mazingira haya? Nani anataka watoto wake waswali sala tano? Mimi wa kwanza. Wote nataka kweli?
Kabisa.
Ulama wanasema katika tajriba moja tufanye mambo mawili mpaka matatu. Jambo la kwanza, tuwafundishe kuswali. Waarabu wanasema man jahila shay'an adahu. Waswahili wanasema asiyekijua kitu hakithamini. Kweli si kweli?
Kweli.
Asiyekujua hakuthamini. Shekhe wangu, unamwambia swali, hujamuelekeza namna ya kuswali. Mfundishe sala kwanza. Akishajua sala ina utamu wake, sala ina ladha yake. Mtume anamwambia Jibril, anamwambia Bilal alayhi salam, arihna biha ya Bilal, tuburudishe, tupe raha Bilal kwa sala, yani qimu sala. Wajuilat qurratu aini li fi salah, raha yangu, starehe yangu, kiburudisho changu nimejaliwa nikiwa ndani ya sala. Sala ina utamu wake jamani, mfundishe kuswali. Jambo la pili, na wewe pia uswali. Watoto wangapi ana miaka miwili tunaona kwenye maklipu mbalimbali, hatuoni akisikia Allah. Juzi tu kuna mtu mmoja yuko Arabuni katumia clip afu andika subhanallah. Nimeona tu subhanallah, nimeshindwa kufungua ile clip, wasema nitafungua baadaye. Usiku nikafungua, mtoto anacheza kwenye zile bembea za nini nitaje Sheikh, zile za kupinda pinda, zile za maboksi za plastiki, sio? Akasikia Allahu akbar, Allahu akbar, akashuka kana shaka shaka, adhana inaendelea, si akaenda kusujudu. Huyu mtoto bila shaka wazee wake kaona wazee wake, sio? Usio unamwamrisha kuswali, wewe kuswali, hajifunzi kitu hapo. Jambo la tatu, waombee sana dua aliyokuwa akiomba Nabii Ibrahim alayhi salam kwa watoto wake. Nabii mzima anataka msaada wa nani? Msaada wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Ibrahim anasema nini? Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Kumbuka Ibrahim aliposema, Mola wangu mlezi, nijalie mimi niwe mwenye kusimamisha sala na kizazi changu pia wajalie wenye kusimamisha sala. Rabbana wataqabbal du'a, ewe Mola wetu tukubalie dua yetu. Nani akisujudu anasema Allahumma hdi auladi, Allahumma hdi banati, Allahumma hdi ikhwani, Allahumma hdi. Nani anaombea ndugu zake? Kila anayeswali sasa hivi na kusujudu, shekhe, yeye ana mipango ya hela, mipango ya Rabbi, nakuomba sana na kuahidi ukinipa mimi mtu wa bilionea nitajenga msikiti sana. Shekhe, dunia tu shekhe, dunia tu shekhe, waombee familia yako, waombee wazee wako.
Mkwanja huo.
Allah anamwambia Mtume Muhammad, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako kusimamisha sala na wewe endelea na sala. Ismail alayhi salam, Allah anamuelezea, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Angalia sasa, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya.
Alikuwa akiwaamrisha familia yake sala na kutoa zaka, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala ikiswaliwa vilivyo, mtoto wako ataongoka, itamkataza na maovu na machafu vile vile. Kingine ndugu zangu, hakikisha mtoto wako ana company, marafiki wazuri. Anil mar'i la tasal fanzur khalilahu. Mtu wakati mwingine asikupe sana tabu, tazame rafiki yake, rafiki yake alivyo, na yeye atakuwa kama rafiki yake. Fakullu qarinin biqarinihi yaqtadi. Lakini sasa hivi kuna dhahira, janga kubwa sana la watoto wetu kupelekwa katika school ambazo si za Kiislamu. Eastleigh wapo hawapo? Mtoto anasoma kwenye school ambayo kule anafundishwa mambo hovyo hovyo. Skuli za Kiislamu zipo. Leo nilikuwa na muhadhara Masjid Assalam asubuhi na kina mama, nilipowaambia vile wakaanza kuleta hoja, wakasema Sheikh, skuli za Kiislamu bei ghali sana, hatuna jinsi, hatuna namna. Ni kweli?
Ni kweli ndio, naam.
Nikawaambia kwenye ilmu mna judge, mbona ghali sana, lakini kwenye ma mall, ma shoppers, ma supermarket, wama adaraka ma supermarket, unachukua tu eh?
Supermarket.
Si ndio hivyo?
Naam.
Unachukua tu, wasiwasi una unajaza mifuko misifa unatafuta eh? Wala hubagei na mtu bei kwenye mambo ya kheri. Ghali basi sitaki. Harusi milioni ngapi unatumia?
Mingi.
Lakini nikawaambia pia, na fanyeni organization, nendeni katika shule za Kiislamu, kaeni na wenye mashule, mwambie jamani, tuokoeni, tuwatoe watoto wetu kule, tuwalete kwenu, punguza, yassiru wala tuasiru, fanyeni. Kasema Sheikh hawezi kukubali, kama nenda kawaambie, wakikataa wewe umejivua na dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hawa watoto ni wazuri sana. Matatizo yako kwetu, hayapo kwa watoto. Kweli si kweli?
Kweli.
Naibu zamanana wala aibu fina. Sisi tunatia aibu zama zetu, lakini aibu tunayo sisi wenyewe. Yuko mmoja hapa, wakati na swali Sheikh alikuwa anaona, kaja kanisalimia hodari kweli wa shambani kwake. Yuko wapi ndugu yako? Kashalala maskini. Wapo msikitini wanakuja kusikiliza. Angalia wanapiga kelele hapo. Mmesikia sauti ya mtoto toka tumeanza muhadhara, kwa sababu tumekaa nao. Wewe unaweka kule. Hebu tubadilike basi katika msikiti wetu huu, tujaribu kidogo, tuswali nao.
Insha Allah.
Mimi wakati a'udhu billahi min kalimati ana, lakini natoa min babil faida. Wakati mwingine nikiwa na swali na watoto wangu natamka zile adhkar kwa sauti, na ninawaambia munifuatishe kila kitu, yani namfundisha nikiwa kwenye swala, zile swala za sunna, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, tunafuatana. Sasa wameshika mpaka wakaenda kuswali msikitini watu wazima hivyo, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Baba, hiyo sio hapo, pita na ujue tu, alafu unasema pole pole. Ni jukumu letu sisi kufanya hivyo. Nataka nihitimishe,
Uhitimishe.
Wangapi wanapenda wakitangulia akhera waache kizazi chema chenye kuombea dua? Wote. Mtume anasema idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu.
Salat. Jaria. Sali.
Jambo la kwanza sadaqa jaria yenye kuendelea. Jambo la pili ilmu yenye manufaa. Jambo la tatu waladin, mtoto yoyote, ayu walad la au waladin, kuna sharti hapa, salih, mtoto mwema. Hata Ibrahim asema rabbi habli min as-salihin. Zakaria anasema nini?
Fahabli min ladunka dhurriyatan tayyiba, si ndio bwana?
Naam.
Anasema dhurriya tayyiba. Mtoto anaweza akawa mwema mwenyewe hivi hivi, inataka jitihada, umlee katika mstari ili aje kukufaa baadaye. Kinyume chake, unaweza ukafariki ukawa huna hata mmoja anayekukumbuka kwa dua, kwa sababu wewe hukuwaandaa watu wa kukufanyia dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith fi tarbiyati alawlad bahrun amiqun la sahila lah wa hadithun tawilun jidda. Hadithi hii, yani mada hii ya tarbia ya watoto ni mada pana sana, mada ndefu sana, ni bahari kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam nahitimisha, anasema katika hadithi, chukueni fimbo muning'inize wapi?
Mlangoni.
Kwenye nyumba, ili iwe adabu kwa watoto. Hakusema chapa sana, wakati mwingine kuchapa haisaidii, maneno mazuri yanasaidia. Mfanye mtoto wako kama rafiki yako, mfanye mtoto wako kama rafiki yako. Siku moja Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
alimuona mjukuu wake Al-Hasan, akambeba, akamkisi, akamkabili. Kulikuwa na sahaba mmoja pale akashtuka, nina watoto 10, sijawahi kumbusa hata mmoja, sijawahi kumkisa hata mmoja, lakini Mtume unashangaza, mjukuu tena mjukuu wa mbali na mkisi. Mtume akamtazama akamwambia, man la yarham la yurham, mwisho mtoto wako mapenzi. Mara yako ya mwisho kumkisi mtoto wako lini?
Ilikuwa juzi.
Akishafika miaka 6 7, akishakuwa mkubwa, onyeshe upendo, onyeshe mahaba. Ndugu zangu, watoto ni neema kubwa sana, lakini wanaweza wakageuka kuwa nikma, janga kubwa, mtihani mkubwa, fitna kubwa kabisa, na huenda hata siku ya Kiyama ikawa sababu ya sisi kuadhibiwa. Na kwa aksi yake, ikiwa watoto wema watakuwa watetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niseme mpaka hapa, kila ambacho nimekipatia si ujanja wangu hata kidogo, msinipe masifa bure, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale ambapo nimetereza, kwa sababu hakuna asiyetereza, hakuna asiyekosea, basi mjue ya kuwa ni kutokana na mapungufu ya nafsi yangu na shaitani atakuwa amechangia. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ihdi awladana, Allahumma wahdi banatana, Allahumma wahdi ikhwanana, Allahumma wahdi akhawatina, Allahumma wahdi ahalina, ردنا جميعا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى تعاليم الإسلام ردا جميلا. اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا.
Amin.
اللهم علم أولادنا القرآن وعلم أولادنا السنة.
Amin. Amin.
اللهم حفظ أولادنا القرآن وحفظ أولادنا السنة.
Amin. Amin.
باعد بينهم وبين رفقاء السوء وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Jazakallahu khair kwa muhadhara mzuri, na hakuna chenye mwanzo ila kina mwisho, na tunatamani lao tungeweza kuwa naye kwa muda mrefu zaidi hapo, lakini hatuna la kumlipa shekh wetu zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amjaalie yote anayofanya katika mizani hasanati yake, ambariki yeye na dhuria yake na jamaa zake wote, na amsaidishie katika mambo yake da'wa, na amjaalie yeye pamoja na sisi mwisho mwema. Nimeombwa na wasimamizi kwamba baada ya sala mumpe shekhe nafasi ili aweze akaenda akaangalie baadhi ya mashkura ya msikiti hapa juu. Kwa hiyo masala ya picha na shekhe tunaomba kwa leo radhi mumpe nafasi kidogo. Kwa hayo machache inshallah. Na kuna mtu au kuna mwanamke kaomba dua, akaomba nafasi, kaomba muombe dua apate mume mwenye dini.
Tuko hapa sisi. Stadi tuko hapa.
Inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Waalaikum salaam, tuko hapa.